Wa Roho Mtakatifu. Karibu sana mtu wa Mungu mahala popote ulipo. Unaweza ukanipata kupitia YouTube, Facebook kwa jina la Jerusalem Family TV na kupitia WhatsApp kwenye kundi la Bikira Maria Msaada wa Daima. Karibuni tufungue kwa sala ili tuanze rasmi siku ya leo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba Mungu, tunakushukuru, tunasema asante. Tazama Baba, ni siku nyingine tena ambayo watoto wako tumekutana mahali hapa kwa ajili ya kwenda kuanza rasmi mafundisho ya semina hii. Tunaamini Mungu, uwepo wako umetufunika mahali hapa. Tunaamini Bwana, nguvu zako zimetuzunguka. Tunaamini Bwana, kibali chako kimetusimamia. Ndiyo maana Mungu tuko hapa, nasi watoto wako tunasogea, tunakushukuru kwa ajili ya upendo, amani na uaminifu wako. Tunaomba Roho Mtakatifu usimame kama mwalimu katikati yetu, ili yale yote tutakayoenda kuyapata siku ya leo yaweze kuachilia uzima ndani yetu, yaweze kuachilia kibali ndani yetu. E Roho wa Mungu, tunaombea mbegu tunazoendelea kupanda, naendelea kuachilia damu ya Yesu ndani yake. Naomba Roho Mtakatifu endelee kutuongoza kwenye mbegu sahihi za kupanda zenye kuendana na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Haleluya, wana wa Mungu ali hai, tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Bwana. Mungu ni mwema, watu wa Mungu ali hai. Kanda rabushaka. Leo ni siku yetu ya tatu ya hili somo na ikiwa ni siku ya nne pia ya semina. Karibuni sana wapendwa. Kabla sijaanza kufundisha kile kitu ambacho Mungu amenipa kwa ajili ya siku ya leo, naomba niweze kukumbusha kila mmoja ahakikishe ameandika malengo yake ya mwaka ambayo unataka Mungu akufanyie mwaka huu. Kila mmoja ahakikishe ameandika ni mambo gani au ni vitu gani unamuomba Mungu aweze kukufanyia mwaka huu. Andika hivyo vitu, weka kwenye karatasi yako. Alafu pale mwishoni tutapata nafasi ya kuombea, na kila mmoja atashika karatasi yake mkononi, kisha tutaombea hayo malengo, kwa sababu hayo malengo ndiyo mbegu zenyewe. Lakini pia jana nilikuambia andaa na sadaka yako, andaa na sadaka yako ambayo utaisindikizia kwenye hiyo mbegu kama mbolea, kama kumwagilia maji kwenye hayo maombi yako. Andaa na sadaka yako ili tunapoombea tuombee vyote kwa pamoja. Na hilo zoezi tutafanya leo kama tulivyofanya jana, tutafanya na kesho pia. Kwa kama uko hapo unanisikiliza au unanitazama na unajua haukuandika yale malengo, unaweza ukaweka pause afu ukaenda ukaandika. Andika, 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 ukimaliza utaresume, tutaendelea. Na jana tuliomba Roho Mtakatifu hapa. Kwa unapoandika pia mwite Roho Mtakatifu ili uandike kile ambacho utakuwa umefunuliwa na nguvu za Mungu. Sema amen. Karibuni sana wapendwa, tusonge mbele na siku ya leo. Somo letu linaitwa Kupanda Mbegu na Bwana Mwanzoni mwa Mwaka. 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 Hili ndiyo somo letu tulilopewa na Roho Mtakatifu katika hii semina. Kabla sijakupeleka kwenye kitu kipya cha leo, naomba tufanye revision, marudio kwa uchache ya kule tulikotoka siku ya jana ili tuweke kumbukumbu sawa. Siku ya jana tuliangalia malengo ya somo letu, tukasema malengo yetu ni kujifunza namna tunavyoweza kujiunganisha na Mungu mwanzoni mwa msimu, ili msimu mzima Mungu awe msimamizi we mkuu wa maisha yetu. Malengo yetu ni kuangalia namna tunavyoweza tukajiunganisha na Mungu aliye hai, ili msimu mzima wa huu mwaka Mungu awe msimamizi wetu, Mungu awe mratibu wetu. Kila kinachokuja kwetu akisimamie, kinachotoka akisimamie, kinachobaki akisimamie. Maisha yako yakisimamiwa na Mungu, unakuwa salama mwaka mzima. Kwa malengo ya hili somo ni kukusaidia Mungu awe msimamizi wako wa huu mwaka. Yuamkini miaka iliyopita ulikuwa unateseka kwenye mambo mbalimbali. Uwe na uhakika kwa sababu mwaka huu Mungu anakuwa msimamizi wako. Usitegemee kuteseka, tegemea kula raha, Sema nategemea kula raha. Sema nategemea kula raha. Oh, sema tena nategemea 2026 kula raha na ukale katika jina la Yesu. Sema amen. Kitabu kile cha Marko ile sura ya 4 mstari wa 26 hadi 28 kinasema namna hii. Akasema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye, maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Kwa tunaona huyo mtu anapanda mbegu na hakai kuisimamia, anaiacha kama ilivyo. Na Biblia inasema ile mbegu iliota ikamea bila kusimamiwa na mtu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye alikuwa msimamizi mkuu wa hiyo mbegu. Lakini pia ile Wakorinto wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 6, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 6 anasema, mimi nalipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Kwa tunaona anachotusemesha, yeye alipanda, Apolo akatia maji, ila mwenye kukuza ni Mungu. Mwenye kukuza ni Mungu. Pia tulipita kwenye ile Marko sura ya 4 ule mstari wa 3 hadi wa 8, tukaona namna ambavyo kuna aina 4 za mbegu. Tukasema aina ya kwanza ni mbegu zilizoanguka kando ya njia zikaliwa na ndege. Aina ya pili ni mbegu zilizopandwa juu ya mwamba hazikuota kwa sababu jua liliziunguza. Na aina ya tatu tukasema ni mbegu zilizopandwa kando ya miiba na zenyewe pia hazikuota kwa sababu miiba ilizisonga. Na aina ya nne tukasema ni mbegu zilizopandwa kwenye udongo mzuri na zikaota kwa sababu ya kuwa na maji safi na mbolea safi, ndio maana zikaota. Pia ile siku ya jana tukaona udongo mzuri ni mapenzi ya Mungu na yale mema yote ambayo Mungu amepanga kutupatia, sawasawa na ile Yeremia 29 ule mstari wa 11, na ajua mawazo mnayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo mema, ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini hata siku zenu za mwisho. Tukaangalia ile jana kwamba kila mwanadamu aliyoko hapa duniani, kila mwaka Mungu anakuwazia mema na anawaza kukufanikisha ndani ya huo mwaka. Kwa unapokaa kuandaa malengo yako ya mwaka, malengo yako yakiendana na lile wazo Mungu alilokuwazia mwaka huu, yakiendana na yale mapenzi ya Mungu aliyopanga akupatie mwaka huu, inakuwa ni sawasawa na umepanda mbegu kwenye udongo mzuri. Ila ikitokea malengo yako ya mwaka yakawa yako tofauti na Mungu alivyokupangia, tukasema ni sawa na umepanda mbegu kwenye udongo mbaya. Kwa tukaona namna ambavyo Roho Mtakatifu ndiyo nafsi ya Mungu ambayo inatusaidia kutuwezesha tuweze kupanda mbegu zetu kwenye udongo mzuri, kwa sababu yeye ni msaidizi na tuliachiwa na Yesu Kristo ili tumtumie kimatumizi. Roho Mtakatifu hakuachwa kama pambo, aliachwa tumtumie sawasawa na ile Yohane 14:16, 18, sitoacha ninyi ni yatima, nawaachia msaidizi ambaye ni Roho wa kweli. Kwa pale mwishoni tukapata nafasi ya kumwomba Roho Mtakatifu atupatie paji la akili, ili ukipewa paji la akili uweze kulitumia kwa ajili ya kuandaa malengo ya mwaka yanayoendana na mapenzi ya Mungu na mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Na nikawapa kazi pale mwishoni, nikawaambia kila mtu aende akaandike kwa upya malengo yake, akasali tena nyumbani kwake, akamwombe Roho Mtakatifu nyumbani kwake, afu ukae kuandika kwa upya. Ukiona kama kuna kitu ulikuwa umeandika Mungu akufanyie mwaka huu na ghafla umekosa amani nacho, nikasema futa, andika kingine. Na ukiona kuna kitu unasukuma ukiandike, hata kama hicho kitu kitakuwa ni kikubwa, wewe acha usikifute, kwa sababu Mungu amepanga akupatie, maana yeye ni mkubwa. Kwa wapendwa, hayo ni machache katika mengi tuliyojifunza siku ya jana. Nimesema kama mwalimu niweke recap, marudio kwa uchache, ili walau kila mtu awe na kumbukumbu sawa ya kule tulikotoka siku ya jana. Oh, haleluya, wana wa Mungu ale hai. Siku ya leo tutaendelea mbele zaidi katika hili somo kwenye kipengele kingine kinachoitwa jenga Moyo mpya wa kumwita Roho Mtakatifu mwanzoni mwa msimu ili akuonyeshe mipango sahihi ya kuandaa iliyo ndani ya udongo mzuri. Jenga moyo mpya wa kumwita Roho Mtakatifu mwanzoni mwa msimu ili akuonyeshe mipango sahihi ya kuandaa iliyo ndani ya udongo mzuri ndani ya msimu. Jenga moyo mpya wa kumwita Roho Mtakatifu mwanzoni mwa msimu ili akuonyeshe mipango sahihi ya kuandaa iliyo ndani ya udongo mzuri. Hichi ndio kipengele chetu ambacho tutajifunza siku ya leo. Tutaongozwa na kile kitabu cha Injili ya Marko sura ya 4. Tutasoma ule mstari wa 8 peke yake. Injili ya Marko sura ya 4, tutasoma ule mstari wa 8 peke yake. Marko sura ya 4 mstari wa 8 peke yake inasema namna hii: nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikamea na kukua na kuzaa, moja 30, moja 60 na moja 100. Kwa tunaona mpanzi anapopanda mbegu kwenye udongo mzuri inapata nafasi ya kuota na kuzaa, moja 30, moja 60, moja 100. Huyu mpanzi aliyemuongoza kupanda hii mbegu kwenye udongo mzuri ni Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana hata mimi na wewe lazima tunapokuwa mwanzo wa msimu tujenge moyo wa kumtegemea Roho Mtakatifu katika kutuongoza ni aina zipi za mbegu, ni aina yapi ya malengo. Maana tunapoongelea mbegu tunaongelea malengo ulio nayo kwenye mwaka unaotegemea kuyafanikisha, kuyatimiza. Akuongoze hayo malengo ili uwe nayo yanayoendana na mapenzi ya Mungu, iwe ni sawasawa na umepanda mbegu kwenye udongo mzuri. Hichi kitu nilianza kukiongelea tangu siku ya jana, ila leo nitakiongelea kiundani zaidi. Jana tuliongelea juu juu, leo tutazama nacho ndani kwa kukifanyia Bible study ya maandiko mbalimbali ili kupata ile picha pana ndani yetu. Sema amen kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu, siku zote kwenye maisha yetu, mahala popote unapomwita Mungu, Mungu huwa anaitika na kufunua siri za kesho ya hilo eneo. Mahala popote pale unapomwita Mungu, Mungu huwa ana tabia ya kuitika, huwa anyamazi, huwa anaitika. Na anapoitika, moja ya kitu anachofanya ni kukufunulia kesho ya hilo eneo ulilomwita. Kwa mfano, unauza duka. Unapomwita Mungu akusaidie kwenye biashara ya duka, moja ya kitu atakachofanya, atakufunulia kesho ya hilo duka itakuwaje. Unapomwita Mungu kwenye eneo la malezi ya watoto, atakufunulia kesho ya malezi ya watoto wako itakuwaje. Ndivyo Mungu alivyo. Ndivyo Mungu alivyo. Kile kitabu cha Yeremia 33 ule mstari wa 3. Yeremia 33 mstari wa 3. Moja ya mistari maarufu sana. Yeremia 33 mstari wa 3 inasema namna hii: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa Biblia inasema wazi, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa Mungu anatoa mwaliko aitwe, afu anasema nikiitwa nami naitika, afu nikiitika na kuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Nisikilize polepole, twende polepole. Kila eneo la maisha yako, yale unayoyajua usifikiri yanaishia hapo, yapo zaidi ya hayo unayoyajua. Kila eneo la maisha yako, yale unayoyaona, yale unayoyafahamu, Usifikiri yako mwisho wa hapo unapoyaona na kuyafahamu, yapo zaidi ya hapo. Ndio maana Mungu anasema nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Unaweza ukamkuta mtu amekaa kwenye ndoa miaka 20. Anaweza akadhani kwa kukaa kwake kwenye ndoa miaka 20 anajua kila kitu kuhusu ndoa. Na hata akiwaona vijana wanaoana anawaambia njoni washauri, maana mimi nina miaka 20 kwenye ndoa. Nisikilize. Unaweza ukajiona unaijua ndoa, lakini huijui zaidi ya hapo unapoijua. Na ndio maana unapofika kwenye msimu namna hii, ukikaa kuutazama mwanzo wa msimu, Januari, lango la mwaka mzima, jua kuna mambo makubwa na magumu usiyoyajua ndani ya huu mwaka. Anayeweza kukuonyesha hayo ni Mungu Roho Mtakatifu peke yake. Yuko mtu mmoja ambaye alianza mwaka akiwa na miguu. Ilipofika mwezi wa 11 akapata ajali ya pikipiki, akakatwa miguu. Januari alikuwa na miguu, mwezi wa 11 amekatwa miguu. Lakini ungemuuliza huyo mtu akiwa Januari kwamba mwaka huu utakatwa miguu, angekuwa kwanza hicho kitu hata akikuwepo kwenye akili yake, ila imetokea ghafla tu kutokana na mizunguko ya maisha, amekatwa mguu. Ndivyo hivyo hivyo mwaka jana, yuamkini kuna kitu kilitokea tu ambacho ukiwa unaanza mwaka haukujua kama kitatokea. Mtu wa Mungu, sheria ya ulimwengu wa roho, unapaswa uwe na kila taarifa iliyoko kwenye kesho yako kabla hujaifikia hiyo kesho. Sheria ya ulimwengu wa roho, unapaswa uwe na taarifa ya kila kesho yako kabla haujaifikia hiyo kesho. Na ndiyo maana Mungu alisema kwamba sitatenda neno lolote bila kuwajulisha watumishi wangu siri zangu. Ndivyo alivyosema. Kwa hiyo siri za neno la kesho ziko kwa Bwana na ameahidi kutujulisha. Na ndiyo maana kama kuna tukio lilikupata msimu wa mwaka uliopita na haukuwa unalijua kwanza, kosa sio la Mungu, ila kosa ni la kwako. Sasa tunapoanza huu msimu, hatutaki kuwa watu wa kurudia makosa. Msimu huu kila mmoja lazima ajipige kifua, aseme la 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 la, mwaka huu sikubali kukutana na tukio nisilolijua, bali kila nitakalokutana nalo lazima niwe ninalijua, maana nililiona kabla halijatokea, ili kama ni la kulizuia ulizuie lisikuletee madhara, kama ni la kulipalilia ulipalilie lije na utukufu zaidi. Oh, Mungu akupe macho ya rohoni. Sema amen katika jina la Yesu. Mwaka huu tutaishi kwa imani, na imani inakupa kuona kesho kabla hujaifikia kesho. Kwani Biblia inasema nini kwenye Waebrania 11:1? Waebrania 11 ule mstari wa kwanza. Waebrania 11 mstari wa kwanza inasema namna hii. Wacha nikusomee kwenye kitabu kile cha Kiswahili cha kisasa ili upate picha pana zaidi pale kwenye ile Waebrania 11 ule mstari wa kwanza. Wacha nikusomee hapa kwenye Biblia ile ya Kiswahili cha kisasa upate picha pana zaidi. Inasema namna hii: imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia, kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Unaona, imani ni kuwa na hakika kabisa ya mambo tunayotumainia, kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Afu ukija kwenye Kiswahili cha zamani anasema imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Ina maana kinachokuwezesha kuiona kesho na kuielewa ni imani iliyoko ndani yako. Ukiona mtu hana uwezo wa kuona kesho, hana uwezo wa kuielewa kesho yake, hana imani. Ngoja nikwambie kitu. Hujawahi kuota ndoto alafu likaja kutokea tukio linalofanana na hiyo ndoto uliota? Nauliza hivi, hujawahi kuota ndoto Alafu likaja kutokea tukio linalofanana na hiyo ndoto uliyoota. Hujawahi kutokea namna hiyo? Au kama sio wewe, hujawahi kumuona mtu ambaye imemtokea kitu kama hicho? Anakwambia nimepatana na hii hali ila niliota kwanza. Pale alipoota alikuwa anaonyeshwa kesho yake kabla hajaifikia hiyo kesho. Yamkini hasara ulizopata mwaka jana zilikuwaga zinakuja kwenye ndoto, ndio maana ulipata. Mtu wa Mungu, lazima tukubaliane kutokurudia hayo makosa huu mwaka. Imani zetu ziwe imara kwa Bwana, ili atakapokuwa na kuonyesha kitu usipuuzie. Na mtu wa Mungu nisikilize, kwenye maisha yako ya Ukristo kamwe usije kupuuzia ndoto. Kwenye maisha yako ya Ukristo kamwe usije kupuuzia ndoto. Narudia tena, kwenye maisha yako ya Ukristo kamwe usije kupuuzia ndoto. Leo hii kuna watu wengi wamepoteza ndoa, walionyeshwa kwenye ndoto wakapuuzia, ndoa zimepotea. Leo hii kuna watu wamepoteza nafasi, walionyeshwa kwenye ndoto wakapuuzia, nafasi zimepotea. Mtu wa Mungu, ndoto zina ujumbe wa kweli wa kimungu. Cha muhimu unapoipata hakikisha unatembea nayo kiroho, na kama inakupa wakati mgumu kuielewa, tafuta menta, nenda kwa baba yako wa kiroho, nenda kwa mtumishi wa Mungu wa kiroho aliye karibu yako, muulize kwamba nimeota kitu hichi hapa na nashindwa kukielewa. Kama ndani yako Mungu amekupa uwezo wa kuelewa wewe mwenyewe kutokana na imani yako, ombea, ombea, ombea kwa kuachilia damu ya Yesu. Siku Mungu akitupa nafasi ya kujifunza kuhusu ndoto, tutakuja tujifunze. Lakini kwa leo hakikisha hichi kitu kinakuingia, usipuuzie ndoto. Acha muda huu tusonge mbele na somo letu. Akili za binadamu bila akili ya Roho Mtakatifu zina tabia ya kutuvuta kwenye mawazo na maamuzi yaliyo nje ya mapenzi ya Mungu. Akili ya binadamu pasipo akili ya Roho Mtakatifu vina tabia ya kutuvuta kwenye mawazo na maamuzi yaliyo nje na mapenzi ya Mungu. Jana nilikwambia kwamba uhakikishe akili yako inafanya kazi pamoja na Roho Mtakatifu. Ukiwa mkaidi ukaifanyisha kazi akili yako peke yake bila Roho Mtakatifu, utajikuta una mawazo mengi, maamuzi mengi yaliyo nje na mapenzi ya Mungu. Warumi ile sura ya kwanza ule mstari wa 28. Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 28. Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 28 inasema namna hii: na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Kwa Biblia inasema kama walivyokataa kuwa na Mungu katika akili zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao wakafanya yasiyowafaa mbele za Mungu. Ina maana ukifanya jambo lolote kwa akili yako utajikuta unafanya yasiyofaa mbele za Mungu. Na ndio maana hili kitu zingatia sana. Nilikisema jana na kisema na leo. Hata kama umesoma kiasi gani, hata kama una uzoefu kiasi gani, hata kama una uwezo wa uelewa kiasi gani, usidhani ufai kuwa na Roho Mtakatifu. Bado Roho Mtakatifu ana nafasi muhimu kwenye eneo lako la maamuzi, kwenye eneo lako la maamuzi. Kile kitabu cha Mithali 28 ile 26. Kitabu cha Mithali sura ya 28 ule mstari wa 26. Kitabu cha Mithali ile sura ya 28 ule mstari wa 26 inasema namna hii: anayetegemea akili yake mwenyewe ni mpumbavu, lakini anayeishi kwa hekima atakuwa salama. Kwa ukiishi kwa kutegemea akili yako, Biblia inasema wewe ni mpumbavu. Sio ya kusonga mbele. Pia katika kitabu kile kingine cha Methali 23:4, Methali 23:4, Methali 23:4 kinasema namna hii: Usijitaabishe ili kupata utajiri, acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Kwa Biblia iko wazi kabisa kwamba ukijitaabisha kutaka utajiri kwa kutegemea akili yako hautoupata, kwa sababu Mungu anahitaji watu ambao wanamtegemea yeye na sio kutegemea akili zao. Si kama tunaelewana, kanisa la Mungu? Lakini pia ukiangalia na kile kitabu kingine cha Methali 3:5-6, Methali sura ya 3 ule mstari wa 5 hadi wa 6, Methali sura ya 3 ule mstari wa 5 hadi wa 6 inasema namna hii: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Kwa mtumaini Bwana katika njia zako zote, usitegemee akili zako. Tunaona ambavyo hili neno nalo linaweka msisitizo ule ule wa kutusisitiza kutokuishi kwa kutegemea akili zetu, bali tumtegemee Mungu. Oh, haleluya, wana wa Mungu ali hai. Roho Mtakatifu ndiyo akili iliyobeba funguo ya mafanikio kwenye maisha yako. Msimu wa mwaka huu, ukitaka kufanikiwa, tembea na Roho Mtakatifu. Ukitaka biashara yako ikue, tembea na Roho Mtakatifu. Ukitaka maombi yako yajibiwe, tembea na Roho Mtakatifu. Ukitaka kumpiga shetani na maadui wote wanaoshambulia maisha yako, tembea na Roho Mtakatifu. Usimwache. Hatua kwa hatua, mwambie Roho Mtakatifu, sikuachi la kuwa naliwe. Wanipige mishale, wanizushie maneno, wanipige vita, ni mimi na wewe Roho Mtakatifu, mpaka kieleweke. Utaona mema. Sema amen. Wacha muda huu nikuonyeshe namna Mungu anavyotupatiaga mawazo yake, namna Mungu anavyotupatiaga mawazo yake. Mungu huwa anatupatia mbegu, huwa anatupatia mawazo kupitia kutufunulia wazo lake ndani yetu, la nini tufanye ili tujikwamue kimaisha. Mungu huwa anatupatia wazo kupitia kutuwekea mbegu ya wazo lake ndani yetu. Lile wazo analoweka ndani yako ndilo ambalo linakufunulia nini ufanye ili ujikwamue kimaisha, sawa sawa na kile kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6 ule mstari wa 11 hadi wa 14. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 14 inasema namna hii: Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuficha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na kuna mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Kisikiliza hili neno unapata hichi kisa mkasa cha Gideoni, ambaye kipindi hichi Waisraeli walikuwa wanapita mahala pagumu pa kuteswa na Wamidiani. Njaa ilikuwa imetanda kwenye nchi, magumu yalikuwa yametanda kwenye nchi, na hapakuwa na mlango wa kutokea. Lakini ghafla Gideoni akiwa yuko anafanya kilimo shambani katika mazingira magumu sana ya kujificha ili Wamidiani wasimuone, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, inuka wewe shujaa. Gideoni akashtuka namna hii, akasema, unaniita mimi shujaa? Mimi ningekuwa shujaa, mbona mabaya yametupata haya Wamidiani, afu Mungu unaniita shujaa? Nisikilize polepole. Kuna wakati kutokana na hali za maisha zilizokukuta kwenye miaka ya nyuma, inaweza ikafika mahala ukawa umeingia kwenye huu mwaka unajiona we ni dhaifu, unajiona we hamna kitu, unajiona we huna lolote.
Kiasi ambacho unategemea hata labda wengine ndo wakusapoti wakuinue. Kuna watu maisha yalishawachakaza katika kiwango ambacho amejikatia tamaa, anajihesabu yeye ni sawa na bure. Kuna watu maisha yamewachakaza, amefika mahala anaona asiposaidiwa na watu wengine hawezi kabisa kuinuka tena, kwa sababu yeye amejaribu mara nyingi imeshindikana. Nisikilize pole pole. Katikati ya Gideoni kuchakazwa na maisha, Mungu alimwita shujaa. Na Gideoni alishangaa, akamwambia, unaniitaje shujaa huku mimi nimechakazwa namna hii na maisha? Mimi sio shujaa. Lakini Mungu akamwambia, wewe ni shujaa, ondoka ukasaidie ndugu zako kuwatoa kwenye utumwa. Nisikilize polepole. Yuamkini familia yenu inapita kwenye utumwa wa mateso. Yuamkini imekuwa kila mwaka familia nzima mnateseka kwenye matatizo yanayofanana fanana. Unakuta mko kwenye familia moja mnalia na uchumi miaka yote. Mko kwenye familia moja mnalia na masuala ya ndoa miaka yote. Nisikilize polepole. Wewe unayenitazama hapo, yuamkini wewe ndiyo shujaa ambaye Mungu anataka usimame kukomboa hiyo familia. Haijalishi maisha yamekuchakaza namna gani, ila kama ili neno linakuijia siku ya leo, hata kama unaponisikiliza upo kwenye wakati mgumu, kumbuka hili neno halikwenda kwa Gideoni akiwa kwenye wakati mwepesi, lilimwendea akiwa kwenye jua kali, akiwa kwenye wakati mgumu, ndipo lilipomwijia. Siku zote Mungu huwa ana tabia ya kutuletea ujumbe wa kutuvusha katikati ya wakati mgumu tunaopitia, na ndiyo maana Mungu atakapokuletea wazo la kukukwamua kimaisha, wazo la kukuvusha ng'ambo ya pili ya Yordani, wazo la kupasua bahari yako ya Shamu, wazo la kukutoa kwenye Misri yako, wazo la kuangusha ukuta wa Yeriko wako, wazo la kumpiga Goliati, Bwana atalileta hilo wazo ukiwa katikati ya vita, katikati ya wakati mgumu. Ndio wakati ambao Roho Mtakatifu huwa anaachilia wazo lake. Sikiliza vizuri, Samsoni hakupata wazo la kuangusha nguzo akiwa ametoka kwenye ile vita, ila wazo la kuangusha nguzo lilimwijia katikati ya vita. Gideoni alipata wazo katikati ya mapambano na Wamidiani, na ndiyo maana wewe pia wazo linakuijia katikati ya msitu mkali ambao hauoni uamue nini, hauoni ufanye nini. Ndipo Roho Mtakatifu analeta sauti ndani yako, anakuambia inuka wewe shujaa, inuka wewe shujaa. Unayenisikiliza, unayenitazama, usi wakati wa kulia, inuka wewe. Watu wa Mungu ale hai, wacha muda huu nikuonyeshe namna ili wazo la Mungu ambalo huwa linakuja katika mazingira magumu linakuijia ili kukufanikisha huwa linakujaje. Ili wazo tutalipata kwenye ile Wafilipi 4 ule mstari wa 7. Wafilipi 4 ule mstari wa 7. Wafilipi 4 mstari wa 7 inasema namna hiyo: na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa Biblia inasema amani ya Mungu ipitayo akili zote na mawazo yote itatuhifadhi nia zetu na mawazo yetu katika Kristo Yesu. Kwa hili wazo Mungu atakaloachilia ndani yako linakujaga na amani moyoni. Kwa utashangaa unapata wazo na moyo wako unakuwa na amani kulitekeleza hilo wazo. Ndiyo ishara ya pekee utakayopata. Ndiyo utakuwa unapitia wakati mgumu, ndiyo utakuwa unapitia majaribu, lakini utashangaa wazo linakuja na amani. Mwanzo wa watu wengi kufeli ni kukosa maarifa ya kulitambua wazo la Mungu linalokuja ndani yao. Na ndiyo maana ile Hosea 4 ule mstari wa 6a, Hosea 4 mstari wa 6a inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa watu wengi hawana maarifa ya kulitambua wazo la Mungu. Ndio maana wengine wakipata wazo lenye kutaka kuwafanikisha anafikiri ni mawazo yake mwenyewe, anapuuzia. Mwingine anadhani labda anajidanganya, kumbe inakuwa ni Mungu ndo anakusemesha kwa namna hiyo. Wazo la Mungu ishara yake kuu ni amani. Ndio maana maarifa yako yanatakiwa kuangalia, je, hili wazo Limekuja na amani? Hiyo ndio ishara kubwa. Ukiwa hauna maarifa unageuka kuwa mateka. Mateka. Sawa sawa na ile Isaya 5:13b. Isaya 5:13b inasema, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa maarifa. Kwa unakuwa mateka kwa sababu hauna maarifa. Shetani anaendelea tu kukutesa. Na ndio maana nimekueleza hivi, kuna watu wana matatizo ya kifamilia na familia nzima ni mateka kwenye hilo tatizo. Kila mwaka wanatembea nalo, kila mwaka wanatembea nalo, kila mwaka wanatembea nalo. Na si kwamba hiyo familia hamna Gideoni wa kuwavusha, yupo, ila shida inakuja kila Gideoni anapopewa wazo la kuvusha wenzake, anashindwa kulitambua kwamba ni la Mungu. Anaipuuzia hiyo mbegu, anaitupa hiyo mbegu pembeni. Kumbe ni mbegu ya Bwana. Acha muda huu nikuonyeshe mambo kitu kimoja muhimu sana, afu twende tuombe. Ifundishe imani yako kumuelewa Mungu. Hili jambo la msingi sana. Ifundishe imani yako kumuelewa Mungu. Imani yako ikimuelewa Mungu, utaweza kutambua wazo la Mungu analokupa. Imani yako ikishindwa kumuelewa Mungu, hautaweza kutambua wazo la Mungu analokusemesha. Na imani yako inatakiwa kumuelewa Mungu kwenye maeneo makubwa matatu. Imani yako inatakiwa kumuelewa Mungu kwenye maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza, mawazo yake sio mawazo yako. Hili ni eneo muhimu sana. Hakikisha unamuelewa Mungu kwamba mawazo yako sio mawazo yake. Mawazo yako sio mawazo yake. Sawa sawa na ile Isaya 55 ule mstari wa 8 hadi wa 9. Isaya 55 ule mstari wa 8 hadi wa 9. Isaya 55:8-9 inasema namna hii: maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Watu wa Mungu, mawazo yako sio mawazo ya Mungu. Njia zako sio njia za Mungu. Namna unavyowaza, namna unavyofikiri sio Mungu anavyowaza na kufikiri juu yako. Mungu anavyowaza na kufikiri ni tofauti na wewe unavyowaza na kufikiri. Ukilitambua hilo utatoboa huu mwaka. Hakikisha imani yako imeshika hilo. Wewe unaweza ukawaza hichi ni sahihi, ila Mungu kwake sio sahihi. Siku zote Mungu anapokupa wazo, lazima hilo wazo litakuwa halifanani na wewe unavyowaza. Njia za kutekeleza hilo wazo zitakuwa hazifanani na njia unazowaza wewe. Kuna mtu mmoja alipataga wazo, na kwenye hilo wazo pakaa Mungu anamtaka akamnyenyekee mtu ambaye kwa muda mrefu amekuwa ni kama adui yake, hawasalimiani, hawasemeshani, lakini anasikia tu wazo, nenda akamnyenyekee ili upate kitu fulani. Analipuuzia, anasema mimi nitamnyenyekeaje yule mtu simtaki kwenye maisha yangu. Nisikilize polepole. Mungu hana chuki kama wewe ulivyo na chuki na watu. Na ndio maana ile wewe kuwa na chuki na mtu fulani haina maana ya kwamba Mungu hawezi kukupa wazo la kumsemesha huyo mtu, la kukutaka uende kwa huyo mtu. Lazima umuelewe Mungu, uondoe ubinadamu pembeni, uondoe mazoea pembeni, uondoe ukabila na utaifa pembeni, usikilize wazo lake. Kitu cha pili, jambo la pili, Mungu anatenda mambo kwa wakati wake na sio wakati wetu. Uwe tayari kuvumilia na kusubiri. Jambo la pili, hakikisha umeifundisha imani yako kwamba Mungu anatenda mambo kwa wakati wake na sio wakati wako, na uwe tayari kuvumilia na kusubiri. Sawasawa na ile Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 9. Petro wa pili sura ya 3 ule mstari wa 8 hadi wa 9. Wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka elfu, miaka elfu ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, hapendi mtu yoyote apotee, bali kila mtu afikirie toba. Wapendwa, Mungu anafanya mambo kwa muda wake, sio muda wako wewe.
Wewe unaweza ukataka hichi kitu kitokee leo, lakini Mungu akataka kitokee mwezi wa 6. Unaweza ukataka hichi kitu kitokee mwaka huu, ila Mungu akaweka mwaka huu kuwa wa kukuandaa, mwakani ndio wa kupokea hicho kitu. Kwa ukimuelewa Mungu namna hiyo, haitakusumbua kuwa na pressure kwa nini hakijatokea. Kwa sababu kila wakati utakapotaka upate pressure, Roho Mtakatifu atakukumbusha kwamba Mungu hufanya vitu kwa wakati wake. Kwa hata hizo mbegu ulizopanda, hayo malengo uliyoandika kwenye karatasi yako, lazima uwe na imani ya kutambua kwamba yatatimia kwa muda na wakati wa Mungu na sio kwa muda wako. Yatatimia kwa njia za Mungu na sio kwa njia zako. Hivyo wewe uwe mvumilivu kusubiri kutimia kwake. Mungu akusaidie. Eneo la tatu na la mwisho. Eneo la tatu na la mwisho. Mungu anapenda utii katika kila kitu, ndipo atakufanikisha kwenye mambo yako. Mungu anapenda utii kwenye kila kitu, ndipo atakufanikisha kwenye maisha yako. Sawa sawa na ile Isaya 1:19-20. Isaya 1:19-20. Isaya 1:19-20 inasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, kwa maana kinywa cha Bwana kimeanena haya. Kwa mtu wa Mungu, Mungu anapenda utii. Ukikubali na kutii unakula mema, ukikataa unaangamia. Kasome Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Utajiri, mafanikio, baraka vinakufuata ukitii amri za Mungu, neno la Mungu na maagizo ya Mungu. Izoeshe imani yako, ielewe hilo, ili mbegu zako ulizopanda, hayo malengo uliyoandika kwenye karatasi yako, uhakikishe unatambua kwamba yatatimia kwa wazo la Mungu na njia za Mungu, yatatimia kwa muda na wakati wa Mungu. Uwe mvumilivu na uwe mtii ili yatimie, na Mungu atakuwezesha. Nataka tuombe muda huu, nataka tuombe. Kesho ni siku yetu ya fainali, ni siku yetu ya hitimisho, lakini leo nataka tuendelee kuomba. Kila mmoja akamate karatasi yake ile, kama ni karatasi namna hii, ikamate hivi mkononi. Kila mmoja akamate karatasi yake mkononi. Pia ukiwa umekamata na sadaka yako, sadaka unaikamatia moyoni. Kama umepanga kutoa 10,000, unaikamata 10,000 moyoni kwa imani. 20,000, 100,000, natoa tu kama mfano. Ikamate moyoni mwako, ikamate moyoni mwako pamoja na maombi yako. Afu twende tuombe pamoja. Sema Bwana Yesu. Sema tena, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako na kushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo Baba umeendelea kunifundisha namna ambavyo mawazo yako sio mawazo yangu, njia zako sio njia zangu. Wewe Mungu unatenda vitu kwa wakati wako na si wakati wangu. Baba, niwezeshe kuwa na akili na maarifa na ufahamu wa kutambua mawazo yako. Sema Baba, naomba uniwezeshe kuwa na akili na ufahamu wa kupita kwenye njia zako. Sema Baba, naomba uniwezeshe kuwa na akili na ufahamu wa kutembea kwenye makusudio yako, ili Mungu Baba, mbegu hizi nilizokamata mkononi mwangu, mbegu hizi nilizopanda mbele zako ziweze kuota katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kuomba e Bwana unisimamie, mbegu hizi ziweze kuota katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huu ni mwaka wangu, huu ni mwaka wangu. Nitaishi kwa imani, nitatenda mambo makuu, nitazaa na kuongezeka katika jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Endelea kuomba kwa maneno yako. Rapo shandaraba ripo riakatarabo rikisakaterebosha. Baba, ninaomba upokee hizo mbegu ambazo watoto wako wamekamata mikononi kwao. Baba, sadaka za watoto wako na achilia damu ya Yesu ndani yake. Naomba Mungu upokee sadaka ambazo watoto wako wamekutolea. Roposha makoriandereboshaka katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana maombi yetu yafike kwako katika jina la Yesu Kristo. Naomba Baba uyapokee maombi yetu na utende sawasawa na upendavyo katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Mungu akubariki sana mpendwa. Tumefika tamati ya siku hii ya tatu na ya nne katika semina. Kesho ni hitimisho la semina. Usikose kuwa na ile ile karatasi yako uliyoandika malengo.
Na sadaka yako. Tutaenda kuhitimisha kuombea kwa pamoja, na viongozi watakuwa wanaendelea kutuwekea namba za simu. Tutaanza kutoa sadaka zetu kupitia hizo namba za simu zitakazokuwa zinawekwa. Haleluya, kanisa la Bwana.